Mimi nilikuwa naumwa muda mrefu tu, nilikuwa nasumbuliwa na mgongo. Tumsifu Yesu Kristo. Nimetibiwa hospitali mbalimbali, kufanyishwa mazoezi na nini, lakini kwa bado sijapata nafuu. Lakini hivyo kuja kwenye huu mkutano nilipokea uponyaji siku hiyo hiyo.
Makofi kwa Yesu. Ongeza makofi tena. Ongeza makofi tena. Ongeza makofi tena kwa jina la Yesu. Ongeza tena. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amina. Kwa hiyo nilipokea uponyaji, yaani nilisikia maumivu yametoka ghafla, lakini nikaa kama bado siamini amini. Tumsifu Yesu Kristo.
Sasa hivi unaamini au bado huamini tena?
Naamini kwa sababu nilikuwa siwezi kutembea kutoka hapa mpaka pale baba, nilikuwa nasikia maumivu sana.
Naamini.
Kwa hiyo nikawa nikishuka pia pale kwenye kituo changu nampigia mume wangu ananifuata na pikipiki kurudi nyumbani. Lakini siku nilitembea mpaka nikafika nyumbani.
Wow.
Bado nilikuwaga nikilala usiku, yani ukilala ukiamka unakuta mgongo unawaka moto. Huo usiku nimelala nimeamka nakuta mgongo umepoa.
Wow.
Nikaa nasema hivi ni kweli? Kwa hiyo ninamshukuru Mungu. Sasa hivi ninaweza kufua, jana nimefua nguo za watoto wangu na sijasikia maumivu, naweza kusonga ugali. Namtukuza Mungu sana.
Hebu achia makofi ya kutosha tena kwa Yesu. Ni kitu gani?
Nilikuwa kwenye makundi mabaya, makundi mabaya ya vijana hawa. Nilipoingia mahali pa Yesu, Yesu alinionyesha kwamba, aliniambia mahali hapo unapokaa kwenye vijana ni pabaya, njoo kwangu kijana.
Amina.
Nimefanya kazi yangu kwa kishujaa.
Amina.
Amina.
Kwa hiyo sasa hivi haupo kwenye makundi tena na umekuwa mtu mpya na una amani.
Kuanzia leo siko kwenye makundi tena.
Amina.
Nimeamua nikae kwa Bwana, nifanye kazi ya Bwana kishujaa.
Ndiyo. Tumshangilie Yesu tena. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Karibu mama.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kwa majina naitwa Birigita Bartolomeo. Kwa kweli
Unatoka parokia gani au unatoka wapi?
natoka Nyasa Lolo.
Inyasi wa Loyola.
Hii mkutano kwa kweli imenitoa kwenye hali ambayo ilikuwa sio nzuri.
Umekutoka kwenye hali ambayo sio nzuri.
Nilikuwa naumwa kichwa miaka mingi tu, nikiwaza tu na kama vile nachanganyikiwa. Lakini mwalimu alifundisha siku hiyo, kuna mtu akiwaza anachanganyikiwa. Saa ile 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 hali ikatoka.
Ukaacha kuchanganyikiwa.
Yaani kawa niko vizuri.
Amina.
Kwa hiyo nimepona kwa jina la Yesu. Huyu Yesu sitamwacha mpaka mwisho wa dahari.
Amina. Mungu akubariki sana mama. Mama karibu, unatoka parokia gani na Mungu amefanya nini?
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Mimi naitwa Agnes Patrick Luswai, natokea parokia Mtakatifu Petro Swaswa.
Swaswa ndio.
Mimi nilikuwa na kilimi ambacho nikiwa nasema sema hivi, yaani kilikuwa kifunguki, lakini kwa sasa hivi Yesu kwa kuwa amenijalia, amenifundisha.
Kimefunguka. Amina.
Mimi sasa hivi kwa kweli ni siri ya Mungu, lakini sio siri itafichuka.
Amina. Makofi kwa Yesu. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu amemsaidia, ulimi ulikuwa ni mzito na sasa unafunguka, anatamka vizuri. Amina. Karibu mama, tupe ushuhuda wako.
Kwa majina naitwa Grace Mazengo, natoka parokia ya Makole.
Makole, Grace Mazengo, ndio.
Mimi natoa ushuhuda kulingana na mwalimu alivyosema, hata kule kwetu kunafunguliwa. Kwa hiyo alipita wifi yangu juzi, ana mtoto analia sana. Anasema hatulali toka amezaliwa na sasa ana miaka 2. Lakini alivyoingia pale hakuweza kulia yule mtoto na kupata usingizi, alipata usingizi. Kwa hiyo namtukuza Mungu kwa ajili ya kufunguliwa hata kule kwetu.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Ni wa umri gani huyo mtoto?
Ana miaka 2.
Mtoto wa miaka 2 alikuwa analia. Amina.
Mzito, alikuwa mjamzito. Sasa kulikuwa kuna matatizo, wakipiga ultrasound wanamwambia hatuelewi kitu kilichoko tumboni. Tunaona kama mapacha, lakini sijui kama ni sio mapacha. Mara tunaona mtoto mmoja, lakini nyuma yake kuna kitu. Basi kulikuwa hakueleweki. Mimi nilikuwa namwambia tu usiwe na hofu, Nilikuwa namwambia usiwe na hofu, pale tunaendelea kuomba. Sasa juzi wakati wa maombi hapa nikasikia kitu kinasema mwanao amejifungua. Nikasikia hiyo sauti. Nikasema ninasikia au nini? Nimeenda nyumbani kwa kweli sikulala usiku wa kuamkia jana. Nikaendelea kuomba kuomba kuomba. Asubuhi ya jana nimeamka napiga simu, simu hazipatikani. Ya mume wake haipatikani. Nikasema kuna nini? Basi nikaendelea na shughuli. Ilipofika saa 7 hivi nikasema hebu nifungue tena simu. Nakuta miss call nyingi tu sasa. Nikasema kuna nini hao? Nampigia yeye mwanangu anaitwa Regina, nakuta hapokei, haipatikani. Nampigia mume wake naona anacheka. Namwambia we vipi? Mbona mnanipigia alafu mimi nilikuwa nawapigia siwapati? Akaniambia mama, Regina amejifungua. Yaani nikashangaa sana. Nikamwambia mbona jana usiku nimewapigia mko tu hapo nyumbani? Akasema mama ni muujiza. Saa 11 amesema nenda twende hospitali. Nikamwambia we hospitali unaumwa? Akasema nataka tu twende nikajifungue. Mimi nimechoka, maana hata muda wake ulikuwa tayari umeshakuwa overdue kidogo kama wiki moja. Akasema mama bwana anaomba huko, mimi naenda kujifungua. Regina huyo ananiambia, mama bwana anaomba twende, mimi naenda kujifungua. Anasema alipofika tu pale uchungu ukampata kwa nguvu, akajifungua muda wa saa 5. Amejifungua mtoto wa kiume na ni mzima. Tunamshukuru Mungu sana.
Ongeza makofi ya kumshukuru Mungu. Ongeza makofi ya kumshangilia Mungu tena. Karibu mwingine kwa ajili ya shuhuda. Unaitwa nani, unatoka parokia gani na Mungu amefanya nini? Karibu.
Kwa majina naitwa Angel Kalinga.
Angel Kalinga, ndio.
Nimetokea Kikuu Kanisa Kuu. Mimi namshuhudia Roho Mtakatifu alivyonibadilisha. Kanipa na niliutambulisho kwa watu. Zamani nilikuwa ni watu wananichukulia tu wa kawaida, wananiona tu mtu wa kawaida. Lakini nilipoanza na kongamano, siku ya Jumanne nilipoenda kazini, kila mtu alikuwa ananifurahia, kila mtu alikuwa ananifurahia, kila mtu ananifurahia.
Ndio. Wow, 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 wow.
Na kila hivi kila mtu alikuwa ananiita mama mchungaji, nilikuwa sijawahi kuitwa mama mchungaji. Namshukuru Mungu kwa kunipa utambulisho. Namshukuru Mungu sana.
Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema sana. Karibu kaka.
Msifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Mungu ni mwema Mimi kwa majina naitwa Isaka Amiri Mashauri, natoka parokia ya Kibakwe, kigango kimoja kinaitwa Ruhundwa.
kila wakati.
Mimi kwa kweli changamoto yangu kubwa ya maisha ilikuwa inanisumbua kila nikiingia kwenye maombi, kuna mtu anakuja anakatisha mbele yangu, alafu baada ya hapo najisikia kichwa kama kizito. Saa zingine huyo mtu anakuja kama ananiongelesha. Sasa nikaa kila nikijitahidi najisikia yani vibaya, yani nahangaika nahangaika nahangaika. Nilipopata taarifa za kwamba natakiwa nifike jimboni kwa ajili ya kuja ya waskofusheni huku, ndugu yangu akasema bwana, mimi pale ni katibu msaidizi, akasema bwana, twende tutakulipia nauli. Wakati huo nikawa nimepata taarifa tu, nasema nimepata taarifa siku ile ya Ijumaa. Nilipopata zile taarifa nikaanza kuugua moyoni kwamba hivi na mimi huko naomba katibu wangu mkuu anipe kibali na mimi nichangiwe niende, nitajua huko mbele kwa mbele, kwa sababu sikupata taarifa mapema kwa ajili ya kujiandaa.
Yatajulikana mbele kwa mbele.
Nikasema Mungu, nina hakika mimi nikienda kule ninaenda kukaa huko huko.
Amina.
Nilipofika pale tulipomaliza misa nikamwaga katibu wangu mkuu, nikamwambia bwana, niagie kwa paroko, kwa sababu paroko ataniambia sasa ndio unaenda wapi wewe? Nikamwambia utaniaga, nikaondoka kwa mguu. Nikaja nilipofika hapo mipango nikaona kama natindikiwa hapa, nilikuja kwa mguu. Kufika pale nikamwambia hapa nimeshapotea. Nikamchukua bodaboda akanileta hapa. Nikafika pale nikakuta moto unawaka. Nilipofika hapa kichwa kiko vibaya. Sasa nilipokwenda kumuona mtumishi wa Mungu nikamuelekeza, nikamwambia kwa kweli, yani ninajisikia maumivu kila nikitaka kuomba, changamoto nina nyingi, matatizo nina mengi, nitashindaje bila kuomba? Akasema kwamba, nikamuelekeza, akasema changamoto zitaisha mtumishi.
Nini kimetokea sasa?
Kilichotokea sasa hivi sasa, jana, kuanzia jana jioni nimefunguliwa, yani ninaomba alafu ninachemka kwenye sifa, ninajisikia mpaka tumbo linachemka mpaka sasa hivi. Kwa kweli nimemuona Mungu
Yes.
Yohana.
Anastasia Yohana toka parokia gani?
Nani Ntyuka.
Parokia ya Ntyuka.
Parokia ya Ntyuka. Mimi napenda kumshukuru kwanza Mungu. Mungu amenitendea mambo makubwa kwa ajili ya mtoto. Mtoto wangu anaitwa Joyce wa kwanza kabisa. Mtoto wangu yanitoka niokoke hatuelewani nayo.
Ulikuwa na mgogoro kati ya wewe na mtoto wako?
Mimi yani hata utakachomwelekeza hataki, ukimwelekeza hiki hakubali. Kanisa kwanza aliona kama kituo cha polisi. Sasa nilipoanza huu mkutano nikamwambiaje, mimi kongamano linaanza, nataka nikakae kule kule. Akasema sitaki kulingojezea nyumba yako. Wewe kama utaenda nyumba yako lifunge. Nikamwambia kwa nini? Akasema utajua mwenyewe. Hakuta akitoka anapotoka anakuja anazusha tu maneno, hata akiwa unasali. Yaani kuna siku nilikuwa nimekaa nikamwambia mwanangu kama nimekukosea basi nikamshika tutubu mimi na wewe, kama kuna kosa nilikukosea unisamehe.
Nini kimetokea sasa?
Nilipokuwa nimemshika akaniponyoka. Aliponiponyoka akaondoka. Kuna watu wakanipigia simu akasema huko mwanangu anafanya timu ile ya ugomvi na mtu. Akasema tumemfunga kamba. Baadaye akasema amekimbia. Nikaja nikamuonya hakusikia. Hata nachosema kumshukuru Mungu ili kongamano aliposema tuombe sana, na mimi nikawa naomba sana, nikirudi nyumbani naomba. Na tena aliponiambia kweli nifunge nyumba, kweli aliondoka. Aliondoka, watoto wake wanakaa mjini, akaenda kwa watoto wake. Nikawa mimi nakuja huku, narudi tena, nikirudi usiku nakuta tu nyumba imefungwa, nafungua, naingia, namuomba Mungu nalala. Nafungua, namuomba Mungu nalala.
Nini kimetokea?
Sasa juzi kushinda juzi mimi nikawa nimeondoka, hata simu nilikuwa napiga pokei.
Ndio.
Sasa siku nikasema nipigie mtoto wake, nikipiga simu anapokea watoto wake. Sasa juzi akanipigia yeye mwenyewe simu, mama uko wapi? Nikamwambia niko hapa kwenye stendi ya daladala. Akaniambia mimi niko nyumbani kwako, nisubiri. Nikasimama kweli pale stendi nikamsubiri. Alipokuja akaniambia, mama, mimi niomba unisamehe, nimerudi. Kwa hiyo hata hapa naenda kukupikia chakula, ukitoka hapo utakuta chakula.
Amina. Makofi kwa Yesu tena. Uweza wa nguvu za Mungu unapatanisha wale ambao walikuwa hawajaelewana. Amina. Mungu akubariki sana mama. Hebu nyosha mkono juu kama kuna watu kwenye familia yenu hawapatani, hawaelewani, ni ndugu au ni wewe na watu wengine. Yesu aachilie damu yake iweze kupatanisha waliokuwa wametengana, wamesambaratika. Sema, "E Bwana Yesu. E Bwana Yesu, kwa ajili ya nyumba yangu, kwa ajili ya nyumba yangu, ninaomba upatanishe, naomba upatanishe tuweze kupendana tena kwa umoja na uelewano. Kwa damu ya Yesu ninaondoa uadui wa kifamilia, wa kifamilia katika jina la Yesu, tuweze kupatana na kuelewana, na watoto wangu waweze kupatana na waelewane katika jina la Yesu. Asante kwa sababu umetenda. Jina lako litukuzwe